Bwana mzee wa mashuka.
Ndio.
Mambo vipi?
Poa.
Zile goli zako ulizokuwa umeanza kuzizoea 5-5 leo imekuwa ngumu mbele ya Namungo FC.
Hapana, haijawa ngumu.
Moja.
Haijawa ngumu kwa sababu gani? Ujue, sikiza nikwambie. Sio kwamba imekuwa ngumu. Ujue siku zote unapoenda msibani usiende na bia.
Unasema?
Unapoenda msibani usiende na bia.
Una maana gani?
Nina maana. Umeona leo nilivyokuja? Umezoea kuniona hivi?
Hapana, shuka hujakuwa nalo kabisa.
Nimeamua kuja na nini?
Na scarf ndogo.
Sasa nimeamua kuja na leso kwa ajili ya kuwafutia machozi kwa sababu wale ni wafiwa.
Ah, okay.
Sasa wana msiba wale. Tungesema kwamba tuwashindilie magoli wangepata maumivu mara 100.
Kwa hiyo goli moja kwa sababu wamefiwa.
Kwa sababu tumebidi tuende wanavyotaka wao. Kwamba jamani, tumefiwa. Hebu tunaombeni huruma basi. Kwa hiyo Sikazi ameamua kukubali kutuomba sisi ili tuende anavyotaka yeye. Kwa hiyo ile goli moja sio kusema tulimeshindwa kufunga magoli mengi. Zile goli 5 ziko pale pale, ila hawa tumewaonea huruma kwa sababu ni wafiwa. Wasingekuwa wafiwa goli 6 zilikuwa zinawahusu.
Kuna saa mlikuwa mmeonekana mmekaa kimya na ilionyesha dalili kwamba kama mlikuwa mmekata tamaa hivi, sare ilikuwa kama inawajia hivi.
Ilikuwa kitu ambacho hakipo kabisa, kwa sababu katika imani yangu mimi, katika maisha yangu, kwa Yanga inapokuwa inacheza huwa siamini sare wala kufungwa. Kwa sababu pale pale palikuwa na mabishano, wengine wanasema sasa, ikasema kwamba kama mwanachama halisi, mwana Yanga halisi ambao unajua una kadi ya wanachama na unailipia, huwezi kuongea maneno kama hayo. Umeona? Kama una kadi ya wanachama na unailipia, lazima uipe Yanga sapoti na uipe moyo kwamba ushindi lazima upatikanike kwa vyovyote vile. Yaani iwe kwa ngumi, kwa mateke, kwa sululu, kwa nini, lazima goli lipatikanike.
Sasa huo utakuwa sio mpira huo sasa.
Huo unakuwa ni mpira kwa sababu ujue nikwambie kitu, kwa unapoenda kwenye machimbo lazima uondoke na vitu vyote vingapi hivyo? Uondoke na sululu, uondoke na chepe, uondoke na nini, lazima uende na hivyo vitu. Kwa sasa sisi Yanga tunapoingia uwanjani tunaingia na vitu vyote vingapi? Tunaingia na sululu, tunaingia na nyundo, tunaingia na jembe, tunaingia na chepe. Alafu tunaingia na kalai la kuchekechea sasa ile kuna nini?
Vita sasa hiyo.
Hiyo sio vita. Kwa sababu ingekuwa ni vita visingekuwa vimeruhusiwa katika jamii ya utendaji wa kazi. Sisi Yanga asilimia hii hapa tumemwonea huruma kwa sababu ni mfiwa. Na kuahidi Manara TV naongea. Tarehe 30 tuna nini?
Mna mechi.
Tuna mechi tarehe 30. Kama itawezekanika tarehe 26 naomba nitafute.
Sawa, mzee Mashuka.
Yaani tarehe 26 nitafuta, afu nitakupa kwamba yule namuua goli ngapi.
Na tumalizie hapo hapo. Nikushukuru sana mzee Mashuka.
Asante sana.
Usiku mwema.
Amina, amina.